Kampeni za wanasiasa wa vyama mbalimbali vya kisiasa nchini Uganda zinazidi kushika kasi. Mnamo Disemba 24, tume ya uchaguzi ilipokea zaidi ya karatasi milioni 21 za kura ambazo zinatarajiwa kuwatosha wapiga kura milioni 21 waliojisajili kushiriki kwenye uchaguzi huo. Wagombea wanane wameidhinishwa na tume ya uchaguzi kuwania kinyang'anyiro cha urais, ambapo wasaba kati yao wanataka kumrithi Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa miongo 4 sasa. Na huku kila mmoja akiendeleza kampeni zake akinadi sera ambazo anahisi zinaafikiana na mahitaji ya raia, kumezuka mjadala mkubwa nchini humu kuhusu swala la wapigaji kura kusalia katika vituo vya kupigia kura au kurejea majumbani mwao pindi baada ya kushiriki zoezi. Wapiga kura wenyewe wameelezea maoni yao tofauti kuhusu swala hilo.
Naye ekyokulonda akalulu, omaze okulonda pulezidenti wo, ng'ate ddayo ewaka, tekijja kukola.
Nina okumanya akalulu kange wa we nkatadde, nina oteekayo obuvunaanyizibwa nti nina okukakuuma kuba nze akalonze.
Kano akalulu bakayita protest vote.
Katika kampeni zake, mgombea wa chama kikuu cha upinzani cha NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu amekuwa akiwahimiza wafuasi wake kusalia katika vituo vya kupigia kura baada ya kupiga kura ili kulinda kura zao. Matamshi hayo yamesababisha jawabu kali kutoka kwa vyombo vya usalama na tume ya uchaguzi yenye jukumu la kuandaa uchaguzi.
It would be advisable for you to go home so that you leave room for those who have not yet cast their vote to come and vote. But if you keep around, given the limited space of some of these areas where the polling stations are located, you find you create a jam.
Kwa sasa wagombea urais wanaendelea kunadi sera zao kwa wapiga kura kote nchini, lakini mara kwa mara vyombo vya dola vimeshutumiwa kwa kumshambulia mgombea urais Bobi Wine na kuzuia kampeni zake. Jeshi la polisi kwa upande wake linamshutumu Bobi Wine kwa kutofuata maagizo ya tume ya uchaguzi na hivyo kusababisha mvutano baina yake na vyombo vya usalama.